السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بعد ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kadhalika baada ya kumsalia mtukufu wa daraja ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi katika Ijumaa ya leo ambayo huenda ikawa ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi huu wa Shaaban, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu ndugu zangu kwa kila hali, kwa kila mazuri aliyotutendea, yaliyojidhihirisha na yaliyojificha, mazuri tunaoyajua na tusiyoyajua, yote tumshukuruni Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, na tuzidisheni kusema alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, katika wakati kama huu, Ramadhani ikiwa karibu na kila siku zake zikizidi kukaribia, kuna mambo ambayo tumezoea huku kwetu kuyaona yakiendelea kwa wingi zaidi. Kila siku za Ramadhani zikiwa za karibia iingie Ramadhani, kuna mambo ambayo hutendeka sana huku kwetu mpaka tumezoea kwamba huu ni msimu wake. Na katika mambo hayo tunalolikusudia kwa leo ni ndoa. Wakati kama huu, kama mume hajaoa kabisa, huwa akihimizwa aoe kwa sababu Ramadhani yaingia, apate mtu wa kumpikia iftari. Na kama alikuwa ameoa lakini ameacha, basi huwa akihimizwa na kusukumwa atafute jiko haraka kwa sababu Ramadhani yaingia. Na ikiwa ni mwanamke pia hajaolewa kabisa, huwa akikodolewa macho na wenye kuweza kumwambia huwa wakimwambia, Ramadhani hii utaifunga peke yako pia, bado kuolewa wewe. Na kama ni mwanamke aliyeachika, basi huhimizwa zaidi, tujulishe huyo shemegi yupi, tujulishe shemegi yupi, kwa sababu Ramadhani yaingia. Ni kana kwamba hizi ndoa inapofika Ramadhani ndio zatakiwa ziwe nyingi zaidi, alafu Ramadhani ikiisha, hata kama hakuna, haina wasiwasi. Ndugu zangu, sisi leo katika hii khutba yetu ya lugha ya Kiswahili tunataka tukumbushane mambo machache ambayo yatuhusu sisi wanaume tunaooa Pale tunapoamua kuwaacha wale tuliowaoa. Baada ya Ramadhani ndoa nyingi huvunjika. Hatuwezi kusema zote, lakini twasema nyingi huvunjika, kwa sababu kuanzia mwanzo alipokuwa yule mume yuamtafuta mke, hakuweka katika nafsi yake na moyo wake kwamba mimi nataka nioe kwa sababu nijihifadhi, nataka nioe kufuata sunna ya Mtume, nataka nioe kwa sababu kadhaa. Huwa hakuweka katika dhamira yake zile nia mzuri mzuri, bali katika nia yake ilikuwa kitu kimoja tu, nipate mtu wa kunipikia iftari. Sasa inapokuwa nia ni hii na Ramadhani ishaisha, iftari zipi zapikwa tena? Basi baada ya hapo, nyingi katika zile ndoa huwa zikisambaratika, zikivunjika, kwa sababu hazikuwa zimesimamishwa ili zidumu tangu mwanzo, bali zilikuwa zimesimamishwa kwa sababu ya dharura ya Ramadhani. Sasa watu wameikana kinyumba siku zote, ni mwanamume na mwanamke wenyewe wajulikaniwa, hawa wapo siku zote. Ramadhani yaingia, ndio wakahimizwa himizwa, waneni waneni, wakaoana. Hawa walioana kwa sababu wana haja na ile ndoa kweli, au ni kwa sababu Ramadhani yaingia, tutakaaje? Mtu alikuwa kila siku akipikiwa chakula na mwanamke akipelekewa. Sasa ataka kujua Ramadhani ikiingia anaweza kula chakula chake, bora ni muoe ndio aniletee chakula kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo hizi ndoa hazikuwa zimefungwa kwa misingi inayotakikana, bali kikubwa ilikuwa ni Ramadhani yaingia. Basi Ramadhani ikitoka, nyingi katika ndoa hizi huvunjika vunjika, kwa sababu tangu mwanzo hazikuwekwa ili zikae. Basi ujumbe kwetu sisi ambao tukishaoa baada ya muda twaelekea katika kuacha na kutengana na wale tuliowaoa, ujumbe kwetu sisi tutautoa leo katika haya mazungumzo yetu. Ndugu zangu, ifahamike kwamba hata kwa sababu zingine ndoa huvunjika, na kama wanavyosema wanazuoni, sababu yoyote waweza kumwacha nayo mke yoyote, si lazima iwe amefanya jambo kubwa, chochote kile ni sababu ya wewe kutoa talaka. Hakuna ambacho si sababu. Kwa hiyo yaweza kutoka kwa walooana Ramadhani, yaweza kutoka kwa walooana msimu mwingine, yaweza kutoka kwa walooana na lengo lao ndoa ibakie, yaweza kutoka kwa watu ambao walioana kwa misingi mizuri ya kidini, lakini kama Mwenyezi Mungu ameandika talaka kutoka, yaweza ikatoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratun Nisa, wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'atihi, wakitengana mume na mke, basi sio mwisho wa maisha. Insha Allah, kila mmoja Mwenyezi Mungu atamkwasia kulingana na ukunjufu wake yeye Mwenyezi Mungu. Yeye ni mume, Mungu atampa, na mke pia Mungu atampa, kwa sababu mpaji ni yeye Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kule kutengana ni jambo liko na wala sio mwisho wa maisha. Lakini watu wanapotengana, kuna haya ambayo wanazuoni wanayasisitiza kwamba yapatikane. Unapoamua kutengana na mwenzio, basi kuna haya wanazuoni wasisitiza yapatikane. La kwanza, wanasema kuna kitu chaitwa haqqul mut'a. Mut'a ni haki fulani ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha katika Qur'ani kwamba tukiwaacha wake zetu tuwape. Wanatuambia wanazuoni, huwa miqdaru min almal. Mut'a ni kiwango fulani cha mali Yadfa'uhu zawju limutallaqatihi ala sabili lihsani wattalattuf, anaitoa yule mume hiyo mali akampa yule aliyempa talaka kama wema na kama kumhurumia kwamba tuliishi pamoja vizuri, leo waenda anza maisha mengine ambayo ni kando na mume wako, chukua hichi kiwango cha mali, nenda kaanzie maisha. Hili jambo ni haki mwanamke afanyiwe wakati anapoachwa. Haqqul mut'a. Mut'a hii Mola wetu Subhanahu ameitaja katika Qur'ani sehemu kadhaa, ikiwemo katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu alipotuambia walilmutallaqati mata'un bil ma'rufi haqqan 'alal muttaqin, wale wanawake wanaopewa talaka watakiwa wapewe mata'un bil ma'ruf, wapewe mutaa, wengine huwa waita kitoka mlango, wapewe. Hii ni haki kwa wale wacha Mungu wanaelewa kwamba mke mimi natakaniwa nimfanyie hivi. Wakati mkiishi pamoja alikuwa akikupikia, alikuwa akikufulia, alikuwa akikuangalilia wanao, alikuwa akikufanyia wema huu na ule. Hivi wakati wa kumwacha, wamuacha tu hivi hivi atoke mikono meupe na kumtupia nguo nje? Qur'ani yatuambia ni haki hii, ni haqqan 'ala almuttaqin, ni haki mume amfanyie mke. Nakumbuka katika viswa vinavyoelezwa, kuna bwana mmoja mkewe alikufa na ana watoto, na alikuwa akimpenda sana mke wake. Akaamua, kwa huzuni yangu ya mke wangu kuniacha, mimi sitooa, nitaketi bila mke. Lakini sasa kuna watoto wataka kuangaliwa na mume, na kuangalia watoto ni vitu viwili tofauti. Ni ngumu kwa mwanamume kulifanya jambo hilo. Ikawa hana budi, ni lazima atafute mtu atakayemsaidia katika kuangalia watoto wake. Na kwa kuwa ni mtu alikuwa na uwezo, akatoa matangazo kabisa katika gazeti kwamba natafuta mfanyikazi wa kunilelea watoto, nitamlipa kiwango fulani, akakitaja, ambaye yuko tayari awasiliane na namba ya mawasiliano pale, kama ni email, kama ni nini imewekwa. Mwanamke mmoja akajibu ule ujumbe, mimi niko tayari kwa hiyo kazi, lakini nina maswali. Hii kazi naja kukuangalilia watoto peke yake, ama naja na kuna na kuwafulia, naja kuna kuwapikia, naja kuna kuwafanyisha homework, naja kuna kuwapigia pasi, naja kuna kuwapeleka mashule, naja kuna kuwapatia madawa wakiwa wagonjwa, naja kuna. Ni ipi kazi ambayo mimi naijia haswa? Ukinambia wajia kuniangalia wanangu, basi usinambie jambo la kuwafulia hilo, tafuta mtu mwingine aje awafulie. Mimi kazi yangu ni kuangalia. Ukinambia na kuwafulia pia kwa juu itakuwepo, utaongeza mshahara, hiyo ni kazi nyingine ya pili. Na ukiniambia kwamba ni hizo mbili peke yake sawa sawa, nisije huko ukanambia hawa wapeleke skuli, hiyo ni kazi nyingine, utaongeza mshahara tatu. Na ukiniambia kuna na kuwapigia pasi, kazi ya nne. Kuna kuwafanyisha homework, kazi ya tano. Kuna kuwafulia, kazi ya sita. Kila kazi ina mshahara wake. Tukikubaliana katika kazi ipi najafanya na mshahara upi nitapata, niko tayari. Lakini ikiwa hauwezi kukubaliana na mimi, nitakuja huko unirundikie makazi, kazi hiyo siwezi, tafuta mtu mwingine. Ule bwana wakati yasoma ujumbe wa huyo mwanamke, machozi akaanza kumbubujika huku akisema, wallahi leo ndio nimeamini mimi kwamba mke katika nyumba Halinganishwi na kitu chengine chochote. Haya yote mke wangu alikuwa akiyafanya, haulizi shilingi, akifua, akipika, akiwapigia pasi, akiwafanyia homework, mimi mwenyewe akiniangalia, haulizi peni langu. Lakini leo kwa kumkosa yeye, imekuwa mtu mwingine kuja kufanya, ataka alipwe kwa sababu hawa si watoto wake. Ama kweli mke halinganishwi na kitu chingine chochote. Kufanya haya mambo kwa mapenzi. Hivi ni haki gani siku wamuacha umtoe bila hata shilingi? Wengine wakose na haya, amtimue kabisa na kumtupia manguo nje kama mbwa. Ni haki gani hiyo? Qur'ani ya Mwenyezi Mungu yatuamrisha kwamba mke unapomwacha na wewe ni mcha Mungu, waelewa mambo, basi ni haki yako uchukue kiwango cha mali umpe huyo mwanamke aende akaanzie maisha, kama atafungua biashara, kama atafanya kitu gani, aende apate kitu cha kumuinua mgongo, wewe umpe kitu hicho. Na hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Suratul Ahzab aliamrishwa namna hini hini na Mwenyezi Mungu. Mtume aliambiwa, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Mtume ambiwa na Mwenyezi Mungu, waambie wake zako, wewe Mtume Muhammad, waambie wakezo, ikiwa mwataka uhai wa dunia na mapambo ya dunia, njooni. Fata'alain, njooni, umatti'kunna, nitawapa mutaa, yani nitawapa kitu cha kwenda kuanzia maisha. Wa usarrihkunna sarahan jamila, na nitawaacha muacho mzuri, yani tutaepukana na nyinyi kwa njia nzuri, na kitu cha kwenda kuanzia maisha mtu nitampa, chukua hichi, haya, tawakkal ala Allah, chukua hichi, haya, kaanze maisha mengine, chukua hichi, nitampa mtu. Mutaa ni haki yapewe mke, lakini wako wapi wenye kulifanya jambo hili? Mtu akishamaliza matamanio yake, akishatosheka mahali pale, akishashiba mahali hapo, basi kikubwa anachokifikiria yeye ni kumtimua, kumtifua, hajali wala hana wasiwasi. Wakati Mwenyezi Mungu akuambia muangalilie kiwango cha mali umpe, aende akaanzie maisha. Hatutosoma na maneno ya wanazuoni walioyazungumza kuhimiza katika jambo hili. Aya hizi zitutoshe kwamba Mwenyezi Mungu atutaka tuitekeleze haki hii kwao. Unapotengana na mke wako, basi tambua, muangalilie kiwango cha mali umpe, na kiwango hichi ni kila mtu kwa uwezo wake, wala mtu hapangiwi ni kiwango gani atoe. Huu ni ujumbe wa kwanza ambao tumependa leo tuutoe ili ufahamike na utiliwe maanani. Ujumbe wa pili ni jambo linaloitwa ujubu nafaqati fi zamanil idda. Ni lazima umpe yule mwanamke chakula, umlishe katika ule muda wa eda, ikiwa mwanamke huyo ni mtalaka wako wa talaka ya kwanza au ya pili, talaka ambazo bado unao uwezo wa kumrudia ukamuoe, lazima umlishe katika ule muda wa eda. Ikiwa mke mumetengana na ikawa haumuangalii katika ule muda wa eda, wakiuka maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mke anapokuwa katika eda na ni talaka ya kwanza ama ya pili, wewe ndio una haki naye kumliko mtu mwingine wa nje. Katika huo muda wa eda haruhusiwi mtu wa nje kuja kumtaka yule mwanamke, si kwa dhahiri wala si kwa mafumbo, haruhusiwi.
Ukimwacha mke wako talaka moja au mbili, talaka ambazo unao uwezo wa kumrudia, mtu mwingine haruhusiwi kuja kumtaka, si waziwazi wala si kwa mafumbo mafumbo, haruhusiwi, kwa sababu mwenye haki naye bado ni wewe. Hata kama umempa talaka, lakini bado uko kwenye eda lako na wewe wamlisha. Haya, hata hao wanawake wetu wenyewe huwa hawayajali wala hawayataki wao wenyewe. Mtu akishaachwa basi atatumiwa pesa kwa M-Pesa, ataziregesha, ati ana hasira nyingi. M-Pesa imeingia pap, haya basi ataangalia, ataregesha. Ufikiri mimi nitaka pesa zako? Mimi na wewe, ni haki yako hiyo, chukua utumie. Au labda huona yuajipendekeza ataka kurudi, ni haki yako, hakuna mambo ya kwamba ataka kurudi, chukua utumie katika muda ule wa eda. Ndugu zangu Waislamu, mbali na kwamba watakikaniwa umwangalie yule mwanamke katika muda wa eda, basi vile vile watakikaniwa umlishe na umwangalie vizuri, na katika ile nyumba usimtoe. Wanazuoni wasema, akiwemo al-Imamu an-Nawawi, al-mu'taddatu ar-raj'iyatu tastahiqu an-nafaqa, mwanamke aliyepewa talaka na yuko katika eda, eda ambalo mumewe aweza mrudia, twaizungumzia ya kwanza na ya pili, anastahiki kupewa chakula, wasukna, na aangaliwe, walkiswa, aangaliwe mavazi, wasairul muan, wasairal muan, na aangaliwe katika matumizi mengine mengine. Wanasema wala tasqutu nafaqatuha, chakula chake hakianguki, illa bima tasqutu bihi nafaqatu zawj, isipokuwa kitaanguka kwa yale yale mambo ambayo yanaangusha chakula cha mke. Wakati ikiwa mke muko pamoja, ni muda gani waruhusiwa usimwangalie? Akiwa ni nashiza, hakutui, ukimwambia kitu hafanyi hivi na vile, kuna muda waruhusiwa upunguze mkono ili arudi nyuma. Basi ikiwa umempa talaka, yuko kwenye eda, ni lazima umwangalie, labda iwe yuwafanya kitu ambacho lau angekuwa mkeo bado ilikuwa waruhusiwa kupunguza mkono, basi na sasa pia utaruhusiwa kufanya nini? Kupunguza mkono. Lakini ikiwa hajafanya, watakikaniwa uendelee kumwangalia. Watastamiru ila inqidai liddati biwad'i alhamli au ghairihi. Alimamu naye anasema hali hiyo itaendelea mpaka eda liishe ama azae, kwa sababu mwanamke mwenye mimba eda lake ni kuizaa ile mimba yake. Utaendelea kumwangalia. Bwana mmoja, kumbuka siku hiyo amekuja yanishtakia baada aljuma, aniambia, ustadhi, Mungu ni mkubwa. Wallah ni mkubwa sana. Leo nimeona kwa macho yangu mawili. Ehe, umeona nini? Kumbe akiniaga yuenda sijui kwa nani wake, huwa ana barabara zake anazopitia. Leo nikamfuata fuata kwa nyuma mpaka nikamwona ameingia, yuko na yule mtu kadha kadha kadha. Katika hali hii nishamuacha, sina ruhusiwa mimi simwangalie. Nani alokupa fatwa hiyo? Nimeambiwa, nimekwenda kuuliza kule kwa kadhi. Basi mbona uje uniambie tena mimi? Hiyo maana yake huja kwenda kuuliza. Kama umeuliza na umeshaambiwa huko kwa kadhi, mimi wanaambilia nini? Ilikuwa ni ufanye kazi ulichoambiwa tu. Paka kuja kusema tena, maana yake ni kwamba wewe hujauliza, watafuta barabara itakayokuruhusu ya kwamba mke umempa talaka, lakini usimwangalie kabisa, watafuta hicho kichochoro. Na jamaa wakishayafanya hayo, atazunguka kwa mashekhe 30, atafuta nani ambaye atanikubalia katika maneno yangu, apate tu kichochoro. Kwa hiyo akija kwako akiona hakufaulu, atatafuta mwingine, mashekhe tele hapo mvipi, hakufaulu, mpaka apate kikauli kimoja tu cha mmoja ambaye kwamba hajajielewa. Oho, ashikile huyo, alinambia, alinambia, alinambia. Mke huangaliwa.
Ikiwa talaka ni moja, mbili, na yuko katika ule muda wa eda. Ama ikiwa ana mimba, Qur'ani ilishatuambia wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yadhana hamlahunna. Akiwa na mimba hata kama mwacha tatu, sikizeni uzuri, hata kama ni tatu, lakini huyu wa sasa ana nini? Mimba. Mwenye tatu haangaliwi, lakini ikiwa ana mimba na ya tatu utamwangalia mpaka aizee mimba, kwa sababu bado wewe na yeye muna kitu kinachounganisha ambao ni ule ujauzito. Utamwangalia mpaka atakapoizaa ile mimba yake. Haya, lengo letu la kuyazungumza leo ni kwa sababu ndoa nyingi na baada ya Ramadhani huenda zikavunjika nyingi zake. Basi wakati zavunjika, mtu asione ni rahisi tu nimekubali kumuoa kadha wa kadha, na hizi haki zatakaniwa zichungwe. Haki ya tatu, haki ya tatu ambayo tutakaniwa tuichunge wakati tunapowaacha wake zetu ni haki inayoitwa haqu sakan, sehemu ya kulala, malazi, makaazi. Ni lazima yule mume amwangalie nao yule mke, yuwalala wapi, yuwaishi wapi. Na Mwenyezi Mungu alivyotuelekeza katika hili ni alale, aishi, akae katika ile ile nyumba aliyoachiwa. Yaani pale pale mlipokuwa mkiishi, ukamwacha, eda lake ataliketia humo humo, ataketia hapo bila kuondoka. Kama ni kuondoka, ondoka wewe. Haya yanao uzito kwao. Akiambiwa nimekuacha, atamaliza dakika 5 hapo, huwa yaketi. Huona akiketi hapa ndani, huyu ataona nambabaikia sana. Kumbe Mwenyezi Mungu yuamtaka atulie. Kisha katika haya Mwenyezi Mungu ana hikma kubwa sana. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alipozungumza haya akasema, la tukhrijuhunna min buyutihin, musiwatoe hao wanawake mliowaacha katika nyumba zao. Hiyo ni aya ya kwanza katika Suratu Talaq. Musiwatoe katika nyumba zao, wala yakhrujna, na wao wenyewe pia wasitoke, wabakie mule mule, illa an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa wafanye uchafu wa wazi. Yuatia wanaume mule, yuwafanya machafu mule. Sasa waweza kumtoa, waweza kumwambia nenda kwenu, kwa sababu ulimwacha akafanya machafu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema hivi, baada ya kutukataza tusiotoe, akasema watilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, ni red line hiyo. Waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsah, anayeruka mpaka wa Mungu yuwajidhulumu nafsi yake. Huo mstari mwekundu anayeuruka yuwajidhulumu. Hasikiza hama na mwisho, Mwenyezi Mungu akasema la tadri, haujui, la'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Mwenyezi Mungu akazusha baada ya hiyo talaka jambo la kuelewana. Huenda we hujui, usimtoe. Huenda Mungu akawapa maelewano mule ndani baadaye, na wewe aruhusiwa kulala hapo, na yeye aruhusiwa kujitengeza pia, akutie kirohoroho, akae mule, umemwacha na mwalala nyumba moja, na huwezi kumkurubia, umemwacha, ili kusudi ukimwangalia ujiambie, angalia mwanamke mzuri namna anavyoniandalia, amekupikia, amekuwekea chakula na mmeachana, ili urudi nyuma ujiambie, ah, wacha nimrudie mke wangu, umrudie aishi. La tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, Mungu akazusha jambo la kuelewana. Mola wetu ataka ndoa zijengwe, zikae, zidumu. Shaitan hakuna kitu cha mfurahisha kama ndoa zifanye nini? Zivunjike, watu watengane. Tulizungumza hapa hapa, wajua we watu wakitengana hutokea nini? Wajua yanayojiri ni hatari tupu, balaa tupu. Na katika hadithi tulioisoma siku hiyo tukiyazungumza ni ile hadithi kwamba shaitan hukiweka kiti chake juu ya maji, ana kiti chake pia cha enzi, kisha alafu anza kuwaita wale wafuasi wake wadogo wadogo, wafanyikazi wake, akaanza kuwauliza mmoja mmoja, leo wewe umefanya nini?
Anaeleza, leo nilimkamata yule bwana, sikumwacha mpaka akalewa. Namwambia ondoka, hujafanya kitu wewe. Akili yake ikirudi atatubu kwa Mwenyezi Mungu. Afuata mwingine yuaja, mimi sikumwacha mpaka akaiba. Akiiba ndo nini? Ondoka. Yuwatimua timua wote, yuwaona hawajafanya kazi, mpaka anakuja mmoja. Wewe yamwambia mimi sikumwacha, sikumwacha, lam azal bihi, niliendelea kumkaa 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 mpaka akamwacha mkewe. Yule shetani mwambia aswa anta anta, wewe ndo wewe, yani wewe ndo mwamba, wewe ndo ninayekukubali. Hadithi inasema anamchukua anamuweka pembezoni mwake, yani wewe ndio mtu unayefanya kazi ninayoitaka. Ni kazi gani hiyo? Sikumuacha mpaka nikahakikisha yeye na mkewe wamefanya nini? Wametengana. Hapo ndipo ambapo sasa huona ehe, sasa mke wakati wa kumwingia ageuke anayejiuza wa mtaani sasa, na mume wakati wa kumwingia ageuke mwenye kuwatafuta wanaojiuza ni sasa. Lakini kila mmoja ikawa hajui, yuona kama amejinasua na matatizo, alikuwa mzigo kwangu. Mke yuaona ameokoka, mume yuaona ameongoka. Na kwa dunia tuliyoko sasa, na hizo nyimbo zinazosikizwa ambazo zahimiza watu wakafanya uzinifu, zahimiza uchafu, zahimiza ndoa zivunjike, zahimiza mke asikubali kurudi kwenye ndoa, mume asikubali kurudi kwenye ndoa, ndio basi usiulize atakayotokea baada ya hiyo talaka, usiulize kabisa. Ni maovu matupu bila ya mtu kujijua. Akifanya hivi amepigwa muhuri wa uovu katika nafsi yake. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, amepigwa muhuri kwa yale aliyokuwa akiyafanya. Huyu habadiliki tena, huyu kwisha, ashakuwa katika grupu la motoni. Basi hata akafanya nini, atakwenda atakwenda, mwisho wa kwisha atajikuta ni katika watu wa motoni. Imetokana na kule aliona ni rahisi, wacha nitengane naye. Ndugu zangu Waislamu, unapomweka mke katika ile ile nyumba uliomwachia mpaka amalize eda, huwa si kwamba wewe ni mdhaifu umeshindwa kumwondoa, bali ni kwamba wewe wafuata amri za Mwenyezi Mungu na hutaki kuruka mipaka ya Mwenyezi Mungu. Mke hukaa mule mule. Hii ni haki ya tatu. Tumalize jambo la mwisho la nne, tuifunge mada yetu fupi ya leo. Ni jambo linaloitwa haqqul hadana, kumlea mtoto. Mtoto alelewe vipi baada ya kutengana? Masikitiko yaliyoko ni kwamba sisi tunawaacha wake na wakati mwingine ni wajawazito na habari hatupati, hatushughuliki na ule mtoto tumboni, wala hatushughuliki akizaliwa. Maskini umuone mwanamke yuamenyeka na mtoto kama ambaye hana baba, na ilhali baba anaye, afuata starehe zake na dunia yake nyingine. Ni haki gani? Kisha mtoto huyo akianza kukua kuwa, ndio baba aje mbio, wangu, damu yangu. Umeijua leo kwamba ni damu yako? Mbona alipokuwa mchanga akiteseka na mamake, wewe hukuwa washughulika, hukuwa wauliza, mpaka leo amekuwa sasa ni kijana aweza mfaa mamake kwa hili na lile, ndio umefufuka wewe. Hakuna atakayekunyima mwanao bila shaka, lakini ubinadamu ulikuwa wapi wakati ule ukimtupa? Ulikuwa na ubinadamu gani? Ulezi wa watoto. Hapa ni mahali ambapo mpaka leo wanawake watesekanapo. Ehe, umeachika, una watoto wangapi? Nina watoto watatu. Wako kwa baba yao, wako kwako, wako kwangu. Baba yuwaangalia, hawaangalia, watupa. Una watoto wangapi? Sita. Baba yuwaangalia au watupa. Kina baba, mbona twatupa watoto wetu? Mbona twazidhalilisha damu zetu? Mbona twawatelekeza hawa watoto? Wametukosea nini? Ama hawafai kushughulikiwa na sisi wakiwa wadogo, lakini twafaa tujivunie na wao wakiwa wakubwa, baada ya kuwa washalelewa na mababa wengine wankuwa ndio wewe watokeza. Kisha mtoto wako ikiwa yukwambia maneno makali, utake kumwapiza kwa wingi, ndio unkuwa baba mwenye imani. Sasa watoto siku hizi, ulikuwa wapi wewe? Mbona twadhalilisha watoto wetu sisi? Haya ni makosa makubwa sana. Mtoto Hawi ni sababu ya mama kutopata kheri nyingine kisa ana mtoto. Hawi ni sababu. Mtoto anapokuwa pale, basi ni haki ya mama kumwangalia maadamu hajaolewa. Akiolewa sasa, maamuzi yako kwa yule mume aliomuoa, ataka wakae na ule mtoto ama ataka mtoto aende kwa babake. Lakini kabla ya hapo, mwenye haki ya kukaa na mtoto ni mama, na baba ni jukumu lake kumwangalia yule mtoto ipasavyo, kuanzia kula, kuanzia kuvaa, kuanzia kulala na kila kitu kinachohusiana naye, sio kujitoa na kujiweka kando ikawa yajifanya hajali. Hata akapigiwa simu ni mgonjwa, sawa sawa, inshallah, kisha kimya, kumbe yajua nisiposhughulika, kwani atamwacha afe? Si atatafuta plani zingine. Kwa hiyo atangaliwa tu mtoto wako wajomba wako sijui maanti makhalati, atangaliwa tu, yani kikusudi namna ile. Chunga usiwe waandikiwa dhambi na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya watoto wako mwenyewe uliowazaa. Chunga usiende kuadhibiwa kesho na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya damu yako mwenyewe ulioileta duniani. Maadamu ulimuoa yule mama na ukakaa naye na watoto ni wako, waangalie watoto wako. Ugomvi ni wako wewe na yule mke, hauhusiani na watoto. Walishe wanao, ugomvi ni wako wewe na mama yao, hauhusiani na wale watoto. Wale hawana habari yoyote, ni jukumu lako kuangalia. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na kwamba katika Ijumaa ya leo popote utakapokwenda, basi sana sana utakaposikia kuikaribisha Ramadhani, kuikaribisha Ramadhani, kuikaribisha Ramadhani, kwa kuwa yaingia. Lakini baada ya kuwa sisi juzi tulifanya muhadhara pale Masjid Aqsa tukayazungumza hayo, na kesho kutwa Jumapili tutakuwa na muhadhara maeneo mengine huko kwa Bulo, tutayazungumza hayo hayo. Tukaona leo tukumbushane katika haya, kwa sababu ni mambo yanayotuhusu sisi wanaume kuwafanyia wake zetu wakati tunapotengana na wao. Basi ikiwa ni mazuri ni taufiki yake Bwana Mola, na ikiwa kuna mahali si pazuri ni sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.